That was raised by Senator Chute. That is this exactly the statement is stating that we avoid such disputes between communities. And if leaders make such utterances which are not, which are emotive, they will definitely bring disharmony in the country. And ordinarily, Mr. Speaker, I should be standing to support the CS of Health, Mr. Aden Duale. But in this point, if he did make those utterances, and I've listened to the clip, it was wrong. And the
Senator Haji, well, ngoja niongee kwa Kiswahili, pengine tutaelewana. Nimemweleza seneta wa Kitui sasa hivi wakati alipokuwa anachangia hoja hii, na nikamwambia kwamba katika kanuni zetu za kudumu, ukiwa unataka kuzungumzia tabia ama mwenendo wa waziri ama mfanyikazi yote wa serikali wa tajriba ile ya waziri, ni muhimu ulete mswada ambao utapeana fursa wenzako pia kuchangia. Kwa hivyo najua ni jambo ambalo limekukera kama seneta kutoka kule, na umeweka hisia zako wazi, na kuomba uachie hapo, na ikiwa utayafuata kisheria basi itabidi ulete mswada ili swali liwekwe wazi kama mdahalo ambao litachangiwa katika pande zote. Lakini kwa sasa tafadhali koma kuzungumzia hili swala.
Asante sana Bwana Spika, na nimekufahamu vile vile nilivyokufahamu kwa Kiingereza, kwa Kizungu ulivyosema, na nitawachia hapo na nitatarajia pengine Senator Wambua pia atawachia hapo na asilete mswada, lakini akileta mswada tutachangia hivyo hivyo.